Rahma za Mwenyezi Mungu na radhi za Allah, huwa anafurahi kukutana na Allah, na Mwenyezi Mungu anakuwa na furaha kukutana na mja wake. Na kafiri au mja muovu akibashiriwa chuki za Allah na ghadhabu za Allah, huwa nafsi yake haipendi kufa, hapendi kukutana na Allah, na Allah naye anachukia kukutana naye. Ashab al-lahadhat allati tamurru bil insan, kipindi kigumu ambacho anapitia mwanadamu. Fi dhalika al-yawm yulqi akhir an-nadharat ila hadhihi dunya, siku ile ambaye anaipiga dunia jicho la mwisho, aiangalia dunia mara ya mwisho, hatoiona tena. Yulqi akhir an-nadharat ala al-abna wal-banat, akiwa anawaangalia watoto, anaangalia mke, lakini ndio yulqi akhir an-nadharati muwaddian lihadhihi dunya, akiipiga dunia jicho la mwisho anaiaga. Hakuna kipindi kigumu kwa mwanadamu ambacho anapita kama kipindi hichi, na hasa akichambua anaelekea wapi, kwa sababu hafi mpaka Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amuoneshe wapi anaelekea. Watukufu wa Islam, safari sehemu ya tatu ni mwanadamu ameishi duniani kisha anaelekea kwa Allah Jalla Jalalu. Anasema Bara bin Azib, sahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema malakal maut atakapokuja kwa binadamu ambao ni siku yake ya mwisho, ndio anaaga dunia, akiwa ni mja mwema, aiambia ayatuha nafsu tayyiba, ayatuha nafsu tayyiba ukhruji ila rahmatin min Allah, ewe nafsi nzuri, toka uelekee kwenye rahma za Allah. Nafsi inakuwa radhi, inakuwa nyepesi, kwa sababu ameshafahamishwa inaelekea wapi. Na ikiwa nafsi ni mbaya, inaambiwa ayatuha nafsi alkhabitha ukhruji ila sakhtin min Allahi wa ghadhab, toka uelekee kwenye chuki za Allah na ghadhabu za Allah. Ashabu lahadhat. Watukufu wa Islam, Atau Sulami, mmoja katika baadhi ya matabi, ndiyo amekaa ni mgonjwa, lakini anajihisi kwamba leo inawezekana jua halitozama bila kuondoka duniani. Atau Sulami ametulia, anaambiwa ya Ata, ma alladhi yubkik? Ata, walizwa na nini? Qala ara almauta fi unuqi, naona mauti kama vile yapo kwenye shingo yangu. Wajisu jahannama tariqi, na naona kama vile njia kuelekea kwenye moto wa jahannamu ndio njia yangu. Wala adri aina ma yu'khadhu bi, na sijui mimi nitapelekwa wapi wakati kwamba mimi nakufa. La adri aina yudhhabu bi, sijui mimi nitaelekea wapi. Hakuna kipindi kigumu kinachompitia mwanadamu, na hasa akijua ameishi vipi, kama kipindi anamsubiria malakul maut kwa muda sio mrefu, atakuja kumwambia unaelekea wapi, na hatoi roho mpaka akwambia unaelekea wapi. Muawiya bin Abi Sufyan, sahabi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muawiya amekaa kitandani mgonjwa kwa muda, akaelekea ukutani, hataki kutazama watu. Na mara nyingi sana ukiwa ndio unakaribia siku zako za kuondoka, huwa akili yako yote inafikiria unakoelekea kwa Allah jalla jalaluhu. Mwisho akawaambia wanamuuguza, ajilisuni, naomba mnikalishe. Akakalishwa Muawiya, thumma bada yusabbihu, akaanza kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala ya Muawiya, aina kunta fi zamani shabab? Muawiya, ulikuwa wapi kwenye zama za ujana? Unamsabihi Mwenyezi Mungu leo, karibuni utaondoka. Thumma qala Allahumma Allahumma arham shaykh al-asi dhal qalb al-qasi, e Mwenyezi Mungu, naomba umrehemu, umuonee huruma huyu mtu mzima ambaye amefanya uasi na vile vile alikuwa na moyo mgumu.
Na hii ni masahaba vile walivyo, walikuwa wakidharau matendo yao pamoja kwamba wana fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, hii ni sehemu ya tatu ambayo anapita mwanadamu. Nitapita mimi, nitapita wewe, wamepita waja wema na wengine wamebashiriwa pepo na ilikuwa wanaogopa, akiwapo Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Umar bin Khattab alipigwa panga alfajiri. Alipokuja daktari kuanza kumwangalia, akamwambia Umar, hivi ulivyojeruhiwa na sumu ilivyokuwa kali, wewe utakufa. Sasa kama kuna jambo wataka uhusie, basi usia kabisa. Alilia sana Umar alipotajiwa kifo, alilia sana. Ni sahabi kabashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hofu yake, kaifa alqudumu ila Allah, waelekeaje kwa Allah, wenda sema nini? Na kila mmoja anaondoka ana mizigo mingi ambayo inawezekana bado hajaitengeneza vizuri, amekuja kushikwa ghafla. Umar Khattab alilia mpaka mtoto wake asema, nikamchukua baba nikamweka kwenye mapaja yangu, kisha akanambia, ya bunai, niache chini hapa, nataka nilie na Mwenyezi Mungu kilio changu cha mwisho, inawezekana Allah akanionea huruma. Sema nikamuona baba analia, analia mpaka uso ukajaa tope. Kuelekea kwa Mwenyezi Mungu sio kazi ndogo. Huyo mbashiri wa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya mara moja. Al-Faruq, Faruq li hadhihi al-umma radhiallahu ta'ala. Niache ninung'une na Mola wangu, niache nimlilie Mwenyezi Mungu mara yangu ya mwisho, inawezekana Allah akanionea huruma. Mpaka uso umejaa tope, radhiallahu ta'ala. Hii ni sehemu ya tatu, mwanadamu anaingia kwenye majuto makubwa. Dunia yote haina thamani, dunia yote imekosa kila kitu ambacho kuwa anakukimbilia. Mwanadamu anaingia duniani hamiliki chochote, na akiingia atamani amiliki kila kitu, lakini ataondoka vile vile alivyoingia, hamiliki chochote. Na hii ni maajabu ya mwanadamu vile alivyokuwa akidanganywa na dunia, mpaka Allah anamwambia ya ayyuhal insan ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Watukufu wa Islam, dhikrul maut, kukumbuka kwamba utaondoka, lakini utaondokaje? Hii ni sehemu ambayo ilikata ladha ya dunia. Vitu vyote vinakuwa vina ladha, lakini ukikumbuka kwamba utakuja kuondoka ghafla, alafu tukusahau kama walivyosahaulika wengine, na ubaki katika majina ya wale alikuwepo fulani, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ima uwe katika makazi mema au uwe katika makazi ya watu waovu. Mwanadamu akiondoka kuna vitu vinamfuata, mpaka imekuja hadithi fil Bukhari kwamba wakati ndio umebebwa unapelekwa kwenye makabri, akiwa ni mja mwema na janaeza limewekwa kwenye mabega ya wanaume, qal ya wailaha ya wailaha aina yadhhabuna biha, ewele wake huyu alio ndani ya janaiza, wele wake mwampeleka wapi? Wanasema wanachuoni, jinsi anavyoogopa hasemi mwanipeleka wapi, na wala hasemi wele wangu, afanya kama ni mtu mwingine, anafanya kujikimbia. Wakati amewekwa ndio anapelekwa, akiwa ni muovu anasema neno ya wailaha ya wailaha, wele wake huyu bwana, wele wake, aina yadhhabuna bia, mwampeleka wapi? Hasemi mnanipeleka wapi. Na kama ni mwema, akiwa anaelekea anapelekwa kwenye makazi yake, anasema qaddimuni qaddimuni, nipelekeni haraka, nipelekeni haraka, mpaka mwisho ndiyo anakwenda kupelekwa kwenye makazi yake haya ambayo inahesabika ni barzakh, amefungwa pale, tunahesabika Ni katika eneo la nne akielekea kwenye safari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila anayeondoka duniani anaondoka na lafdhi zake. Kuna wengine Mwenyezi Mungu anawaruzuku wanaondoka kwenye sala, simama usiku, kwenye rukuu, kwenye sijda, unakuja kumwamsha tayari anaanguka, alikuwa kwenye sala. Na Ibn Qayyim ametaja kisa kwenye kitabu chake cha Ad-Da'u wad-Dawa, ametaja kisa cha binti mmoja, kipindi chake cha maisha aliingia na mtihani kama kuna mvulana anampenda kupitiliza, anaitwa Aslam, mpaka akapata maradhi. Siku akaambiwa Aslam tutamleta, lakini katika jambo la ajabu Aslam asema siwezi kwenda kuingia kwenye nyumba ambayo nitajiingiza kwenye shubha, mimi siwezi kuingia. Alipoambiwa vile, basi akawa nakata roho, akasema maneno magumu wakati anakufa, sema ya Aslam, ya Aslam, ya rahatal alili, ya Aslam, furaha ya moyo wangu, ya Aslam hubbuka ashha ila fuadi min rahmatil khaliq aljalili, nakupenda wewe zaidi hata kuliko ninavyompenda Mwenyezi Mungu. Anaondoka duniani na maneno haya, akata roho. Ule uhalisia wako ndio utakavyodhihiri. Ya Aslam hubbuka ashha ila fuadi min rahmatil khaliq aljalil. Subhanallah. Aslam, nakupenda wewe zaidi kuliko rahma za Allah. Uhalisia vile unavyoishi, vile ulivyo, ndivyo itakavyodhihiri wakati unaondoka duniani. Watukufu wa Islam, tukiingia eneo la nne, mwanadamu baada ya kupita maeneo matatu yote ni msafara, anaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Kuna ndugu zetu wameshatutangulia, sisi bado. Alafu wakati mwingine wajihisi kama vile una ubabe fulani, wajihisi kama vile wewe una nafasi fulani. Kuna viumbe wamekwenda, wana hela kukupita wewe, wana akili kukupita wewe. Kama ni vichaa, kuna watu wana vichaa kukupita wewe, wametangulia, umri wao umeisha, wameenda, na wewe umri wako utaisha, utaondoka. Mwanadamu anapokuwa ameshatua kwenye kabri, sasa hii ni safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu. Maisha yake duniani yameisha. Anasema Bara bin Azib radhiallahu ta'ala anhu, Mtume wa Mwenyezi Mungu tumekaa akakuta kuna watu wanachimba kabri. Asema wamekusanyika kwenye jambo gani wale? Qalu ala qabri yahfuruna, kuna kabri wanachimba. Mtume akavunja majlisi akaenda mbio kwenye kabri. Kisha Bara asema hivi, nikamvizia Mtume wa Mwenyezi Mungu nimwangalie usoni. Akaletwa maiti pale, tukamweka tukamzika. Tulipokuwa tumefukia, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa na kipande cha mti kawa anakita hivi kwenye kabri, akakita kwa muda, kisha akasema, ya ikhwani, ya ikhwani, limithli hadha fa'iddu, ya ikhwani limithli hadha fa'iddu, ya ikhwani limithli hadha fa'iddu. Ndugu zangu, sehemu kama hii jiandaeni. Enyi ndugu zangu nyinyi, sehemu kama hii jiandaeni. Enyi ndugu zangu, sehemu kama hii jiandaeni. Unajua kila ukiishi na kila ukiendelea kuishi unajipa muda, unaona kama vile muda wako bado sana. Kila siku unajiongezea miaka. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akiwaambia masahaba waliokuwa pale kwenye kabri, ndugu zangu, hii sehemu hii sio ya mchezo, jiandaeni. Na katika maeneo ambayo ni magumu yanayotisha ni kaburini. Wa kullu muudhin fil qabr, kila chenye kuudhi kaburini kipo. Ibn Qayyim ametaja tukio la matukio ambayo ya ajabu yaliyojitokeza. Anasema watu waliingia kwenye kabri wanazika, kabla hawajamfukia marehemu alitokea nyoka mkubwa, watu wote wakakimbia.
Akaenda akamfunga marehemu mwili mzima. Mashehe waliokuwa eneo lile, baada ya kushindwa kwenda kumfukia, wakaanza kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma, Allahumma, kama huyu kiumbe ana makosa mpaka yule kiumbe aliyokuja kumzongazonga ni umemtuma wewe ya Allah, tuomba Mwenyezi Mungu huyu nyoka atupishe tumzike kwanza. Tukishazika alafu basi kama kuna kitu Mwenyezi Mungu umekipanga kwa huyu marehemu ni wewe na mja wako. Wakaomba. Baada ya muda nyoka akajifungua, akaondoka, akarudisha kabri. Baada ya kurudisha wakaondoka. Wanasema alipita nyoka akaja akaonekana anavyochimba anavyomfuata marehemu, ikawa ni tukio la ajabu, mpaka wakawa ana jambo gani amelifanya mpaka Mwenyezi Mungu anawaonyeshea watu adhabu mapema waliokuwa hai waliomzika yule marehemu. Katika matukio makubwa mwanadamu ni matukio ya kwenye kabri, bali kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakapokuwa umezikwa na watu wanaondoka, basi unasikia sauti zao, unasikia nyayo zao, na mpaka wanasema baadhi ya ulama, hata sauti za watu, kama una mtu unamjua akipita juu akizungumza, utamjua ni fulani. Alafu upo katika hali inawezekana anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliye kaburini akiwa ni muovu, vile anavyoadhibiwa ni adhabu nzito, viumbe vyote vinavyokuwa na roho wanasikia ile adhabu isipokuwa mwanadamu na jini. Na ndio maana mbuzi akifungwa eneo la kabri, kama anayeadhibiwa ni mtu muovu anaadhibiwa, basi unavyomwona anavyopata tabu yule mnyama, sababu anasikia. Mbwa anasikia, ng'ombe anasikia. Huu ni msafara mwanadamu amekwenda anakutana nao pale, bali mpaka imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kwenye kabri kwa mara yake ya mwanzo, kwa mara yake ya mwanzo. Umelala nyumbani, ulikuwa una watu, wajikuta umelala peke yako, ghafla wajikuta uko kaburini peke yako, wahidan la mal wala ashira, huna mali, huna familia, uko peke yako. Vituko vyote mwanadamu anavipita, anapita na wenzake, lakini kwenye kabri anapita akiwa yuko peke yake. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuja kiumbe, kama itakuwa aliyemjia ni kiumbe muovu, atamwambia man ant fawajhuka wajhu man yati bishar, uso wako unavyokuona ni kiumbe unakuja na shari. Tambia naam, ana amaluka alkhabith, mimi ni matendo yako mabaya, yale ulikuwa unayoyafanya ndio umenitengeneza mimi, na ndiye atakayekuwa naye mpaka siku ya Kiyama. Na mojawapo ni kuweza kumfanya kwamba ajisikie vibaya au na hofu. Na ikiwa ni mja mwema ndio aliozikwa, atajiwa na kiumbe ana sura nzuri, ana manukato mazuri, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atamwambia man anta fawajhuka wajhu man yati bil khair, wewe ni nani? Uso wako ni kiumbe unakuja na khairi. Akamwambia naam, ana amaluka salih, mimi ni matendo yako mema. Watukufu wa Islam, eneo hili ndio Mtume alizungumza kwamba anakuja Munkari wa Nakiri, na mpaka masahabi walipotajiwa sifa zao hao malaika wakasema, ya Rasulullah, vipi tutaweza kujibu masali na viumbe wana sura za kutisha wamekuja ni wakali? Faqara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qawlahu ta'ala yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Mwenyezi Mungu atawapa thabati wale ambao wameamini, atawapa kauli ambayo imenyooka. Akiwa ni muovu, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man rabbuk, atasema ha ha, nasema majibu anayajua, na iha kama vile ataka kukumbuka, lakini Allah ndiye anayemzuia. Mwisho asema sijui. Na baada hapo anaanza kuwapata adhabu kwenye kabri kabla ya kwenda kuhesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, hili katika eneo la nne ni katika maeneo magumu ambayo anayapita mwanadamu, na kuna ndugu zetu wameshatangulia, na maisha ya kaburini ni marefu hata kuliko maisha ya mgongo wa ardhi. Utakaa kwenye mgongo wa ardhi miaka 50, miaka 60, lakini kuna viumbe wana miaka 2000, kuna viumbe wana miaka 3000. Kuna sababu tuhesabu 2000 sina ngapi tangu kuzaliwa Nabii Isa, na ni katika mitume wa mwisho mwisho waliokufa zama za Adam alayhi salatu wasallam. Kwa kwenye tumbo la ardhi unakaa kwa muda mrefu, na watagawanyika walio kwenye tumbo la ardhi kwenye adhabu. Kuna watakuwa na adhabu mpaka siku ya kufufuliwa, na kuna watakuwa na adhabu kwa muda, alafu asubiri adhabu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atusalimishe na adhabu ya kabri. Eneo la nne ambalo mwanadamu eneo la tano afwa analolipita ni kusimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wametoka kwenye makaburi kusimamishwa mbele ya Allah Jalla Jalaluhu. Siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akiwa amelala na mke wake Mama Aisha, Mama Aisha usiku akawa analia, akalia taratibu taratibu, akalia taratibu mpaka ile sauti ikawa ya juu. Mtume akaamka sallallahu alayhi wasallam, kama ya zaujati ma alladhi yubkik, mke wangu walizwa na nini? Qalat tadhakkartu an-nara ya Rasul Allah fabakait, nimekumbuka moto, nimekumbuka adhabu wa moto wa jahannam, fabakaitu, nikalia. Thumma qalat ya Rasul Allah hal tadhkuruna ahlikum yawm alqiyama, Mtume wa Mwenyezi Mungu, ikifika siku ya kiyama mtakumbuka wake zenu nyinyi? Qala sallallahu alayhi wasallam, amma fi thalath fala, maeneo matatu hakuna mtu atakayemkumbuka mtu mwingine. Amma fi thalathi fala, maeneo matatu hakuna mtu atakayemkumbuka mwingine. Akasema pale utakapoitwa na Mwenyezi Mungu, fulanu bin fulan qum lil ardhi ila Allah, fulan bin fulan, unaitwa na Mwenyezi Mungu uende ukahesabiwe umefanya nini duniani, uliishi ishi vipi. Wanasema wanachuoni, kwa kuwa Mwenyezi Mungu jamaa Allahu al-awwalina wal-akhirin, Allah akakusanya wa mwanzo na wa mwisho kwenye uwanja mmoja, yanawezekana majina yakafanana, kwa fulani bin fulani wako zaidi ya 10,000, lakini yule aliyokusudiwa na Allah ndiyo atakayetoka. Fulanu bin fulan qum lil-ardhi ila Allah, fulanu bin fulan, simama, unaitwa kwa Mwenyezi Mungu kahesabiwe. Kama vile unajiona unaanza kupasua safu za watu, kakusanya Allah majini na watu kwenye uwanja mmoja, unapita, hujui utakuwa salama au la, mpaka unafika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eneo hili asema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu atakayemkumbuka mwingine. Na eneo la pili ni eneo watu wanapewa vitabu. Yule apewa kitabu kwa mkono wa kulia anakwenda ndani ya pepo, huyu anapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, na huyu mwingine anapewa kitabu chake nyuma ya mgongo. Wamma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura, yule atakayepewa kitabu nyuma ya mgongo ataomba kwamba afadhali aangamie. Watukufu wa Islam, wanasema wanachuoni, kulikuwa na hikima gani malaika wampe huyu mtu muovu kitabu nyuma ya mgongo? Wanasema hakuna atakayeingia motoni akawa na sura nzuri, atakuwa na sura mbaya mpaka malaika wanamuogopa, anampa kitabu nyuma ya mgongo wasimuone. Unatisha, malaika wanakuogopa, unatisha. Kwa wale wanakupa kitabu nyuma ya mgongo wasikuone.
Sehemu ya pili ambayo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, maeneo matatu hakuna mtu atakayemkumbuka mtu. Eneo la tatu, inda sirat, watu wanapita kwenye daraja la kuelekea kwenye pepo, as-sirat, ambao ndio sehemu ya mwisho katika yale maeneo manane katika maisha ya akhira. Kuna vituo vinane kabla kwenda katika janna au kwenda ndani ya moto. Eneo la mwisho ni kupita kwenye sirat, na ndio maana utakuta kwamba kila mmoja atapita kwa kadri ya matendo yake. Kisha Mtume sema hapa pia hakuna mtu atakayemkumbuka mwenzake, kila mmoja sema nafsi nafsi, hata al-anbiya mpaka mitume, kila mmoja analia nafsi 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 mpaka avuke. Watukufu wa Islam, eneo la tano, mwanadamu anapokuwa anaelekea kwenye hisabu ya Allah, anaitwa akiwa ni mja mwema, Mwenyezi Mungu anamwita ya abdi tadhkur dhanbaka kadha, mja wangu dhambi hili unalikumbuka. Akiwa ni mwema hatasema uongo, mwambia ya Rabbi nakumbuka, nakumbuka. Kisha ambiwa tena ya abdi tadhkuru dhanbaka kadha, mja wangu kosa hilo unalikumbuka. Ambia ndio nalikumbuka Mwenyezi Mungu, nalikumbuka. Hatta idha alima annahu qad halak, mpaka akijihisi jinsi alivyohesabiwa yale madhambi, anajiona ameshaangamia. Mwenyezi Mungu ambia qad satartuka fi dunya, mja wangu nilikuona nikakustiri duniani na leo nimekusamehe. Allahu akbar, Allahu akbar. Qad satartuka fi dunya qad ghafartuka al-yawm, uliyafanya haya nikakuona nikakustiri, leo nimekusamehe. Hapo kitabu chako mkono wa kulia. Huyu anageuka anasema ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi 'ishatin radhiya fi jannatin 'aliya. Huyu akiwa katika hali kama hii anaanza kuita watu wote wasome kitabu chake kwa furaha aliyokuwa ameipata, kwa sababu ametajiwa madhambi kayakiri, kisha Mwenyezi Mungu amemsamehe. Akiwa ni mja muovu, akiitwa mbele ya Mwenyezi Mungu, akiambiwa walikumbuka, sema Mwenyezi Mungu sikumbuki. Unalikumbuka ile, sema Mwenyezi Mungu silikumbuka. Ili mimi sijafanya ile. Malaika wamekuandikia, sema Mwenyezi Mungu wa malaika wameandika jambo sijalifanya. Hapa ndio Allah sema hivi, nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Tunaziba ndimi zao, ulimi unajaa ndani ya kinywa, naanza kuzungumza viungo. Na wanasema wanawachuoni kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiungo cha kwanza kuzungumza tazungumza
Paja. Na wanasema kuzungumza paja ni dalili ya kwamba machafu ya tupu, au kwa maana nyingine machafu ya uzinifu ndio ya mwanzo itakuwa yamewekwa wazi.
Viungo vitaanza kuzungumza kimoja baada ya kingine, na mwisho anza kwa kuambia lima shahidtum alaina, lima shahidtum alaina, nyi viungo kwa nini mmetoa ushahidi? Viungo vinasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, aliyotamkisha ni Allah ambaye ameweza kutamkisha kila kitu, ilikuwa hatuwezi kukataa. Katika sehemu kubwa tukufu wa Islam, sehemu kubwa ni sehemu ya hisabu, ambayo ndiyo maukifi ambayo hawa wanakwenda kwenye nyumba ya waja wema. Inawezekana kwa wema waliofanya kwa muda mfupi, miaka 60 sio thamani ya kuingizwa peponi. Pepo ina thamani kubwa kuliko matendo yote, kuliko matendo yote tunayofanya. Lakini Allah jalla jalaluhu amejalia kwamba matendo haya ataingiza na rahma zake ni sababu ya mja kuvuka kuingia ndani ya pepo. Lakini vile vile huyu Allah jalla jalaluhu amejalia mpaka mtu kuja kuingia ndani ya adhabu ya moto wa Jahannam. Hisabu ya Allah ni nzuri mno, nzuri. Ukifanya kosa, ukiazimia kufanya kosa, ukiliacha, Mwenyezi Mungu anakuandikia jema. Ukifanya kosa, malaika anayeandika kosa.
Asema inawezekana ukatubia. Masaa 6, yarfa'u alqalama anil abdi almukhti, ananyanyua kalamu masaa 6, anasema la'allahu yatub, la'allahu yatub, inawezekana atatubia huyo. Yakipita masaa 6 anakuandikia ovu moja. Upande wa mema ukiazimia kufanya tu unaandikiwa moja, ukifanya unaandikiwa kuanzia 10 mpaka 700 ila adhaafin kathira. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliposema kuhusu watu wa peponi asema jazaan min rabbika ataan hisaba, ni malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wamepewa bila hisabu. Alipotaja watu waovu, jazaan wifaqa, malipo yanaafikiana na matendo yao. Na ndio maana mwanadamu akikosa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, huyo kiumbe ameyafanya mengi sana. Kuna msemo si tunaukariri sana, tunasema hivi, za mwizi zake ni 40. Ndio hivyo tunasema sana hivyo, za mwizi zake ni 40. Kwa nini apewe siku 40? Mwizi ni mtu mzuri, lakini kulikuwa na hekima gani mpaka mwizi apewe siku 40? Allah jalla jalaluhu kwa rahma zake mja wake hamfedheshi mara moja. Fanya kosa, Mwenyezi Mungu anakustiri. Unafanya kosa na kustiri, unafanya kosa na kustiri, mpaka sisi kufikia katika mithali zetu za Kiswahili tunasema za mwizi ni 40, aweza akapewa zaidi ya 40. Mpaka Mwenyezi Mungu akimfedhehesha, ujue tayari ile stara ya Mwenyezi Mungu kaimaliza. Usiimalize stara ya Mwenyezi Mungu. Ewe mja, bakisha baina ya wewe na Allah stara hii. Ikiondoka ina athari kubwa sana kwako. Siku moja aliletwa kijana kaiba, zama za Umar bin Khattab. Ilikuwa hukumu yake akatwe mkono. Familia ikaja juu, kiongozi wa waumini, msamehe, ni mara yake ya mwanzo. Asema hapana, haiwezekani leo leo aibe, afu akamatwe. Kula kuwa na hikma ya Allah mpaka akamatwe leo. Alipoapishwa, wallahi billahi taala, tuambie, asema leo ni siku ya 24 ndio mimi ndo nimekamatwa. Allah ni karimu, Allah ana huruma na waja wake. Hata hisabu ya Mwenyezi Mungu, hisabu ya Allah imejaa huruma kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, hakuna sehemu kubwa baada ya hapo, yauma yufarraqu al-ahbab, siku ambayo baada ya hisabu wanatenganishwa wanaopendana. Mnaweza mkatengana, huyu akawa nchi nyingine, huyu nchi nyingine, mna mawasiliano, mnaonana, lakini faraqu la hibba, inawezekana ni firaqu la liqaa ba'da, inawezekana mnatengana, hamtoonana tena. Huyu apelekwa ndani ya pepo na huyu apelekwa ndani ya pepo. Ni huzuni iliyoje, wageuka mkuta mtu ambaye kwa mjua yule anakwenda kwenye pepo ya Allah Subhanahu wa ta'ala, alafu wajikuta wewe wajihisi hasa kama ulikuwa kuna kaji uzembe ulikifanya hivi. Pepo sio sehemu ya kuikimbilia, sio sehemu ya kujipinda. Yauma yufarraqu baina al-ahbab. Na hapa ndo kuna vitu vitano vikubwa ambavyo vinamfuata mja baada ya msafara. Mojawapo ni majuto. Wanakwenda kwa Mwenyezi Mungu wameinamisha shingo zao, Rabbana samina, Mwenyezi Mungu tumeshasikia na tumeshaona, farjina na'mal salihan inna muqinun, tutakuomba ya Rabbi turejee duniani tutafanya matendo mazuri sisi. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, baada ya haya yote, jaribio hili ambao umepewa duniani limekusha, hakuna kurudi tena. Yauma yufarraqu baina alahbab, siku ambayo watatenganishwa wapenzi, watatenganishwa watu wale wanachungwa na malaika, wanaingizwa ndani ya janna. Qala Allahu Ta'ala, Walmalaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin salamun alaykum salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Wakati wameingizwa fil jinan, ndani ya pepo, malaika itakuwa wanaingia katika kila upande wa mlango, yuhanniunahum, wakiwapongeza wakiwaambia salamun alaikum salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar, amani iwashukie nyinyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya subra yenu. Hakika ni nyumba nzuri au ni marejeo mazuri ya mja. Walmalaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Watukufu wa Islam, mwanadamu aishi na furaha miaka yote, ishi na furaha miaka yote, lakini kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakapoingizwa mtu ndani ya moto muda mdogo tu atasahau raha zote za dunia alizozipitia. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuta bi ab'as rajulin yuta bi an'am rajulin fi dunya min ahli nar, atakwenda kuletwa mtu ambaye alikuwa ana neema zote duniani lakini muovu. Akishaletwa Allah ataamrishwa aingizwe ndani ya moto, kisha baadaye ambia malaika, hebu mtoeni. Alafu Mwenyezi Mungu anamuuliza, ya abdi hal marra bika naimun qat, mja wangu duniani wakumbuka angalau neema kidogo? Atasema bala, la ya rab, la ya rab, Mola wangu sikumbuki, nilikuwa na shida mpaka nimeingia kwenye moto wa Jahannam. Anayeingizwa ndani ya moto wa Jahannam, kwanza huingii bila kwamba umefungwa, lakini vile vile wanasema wanachuoni, ukiingia kuna wale watakaovunjwa uti wa mgongo kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, atachukuliwa miguu yake na nywele za utosi. Kushikwa hivi ni dalili kwamba uti wa mgongo umevunjwa. Na atakayeingia, kuna viumbe watakuwa kwenye shimo la Jahannam mwisho. Katika jambo la ajabu, Allah anasema hadhani khasimani ikhtasamu fa rabbihim falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nar yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim waljulud wa lahum maqami'un min hadid. Juu huku kuna malaika wamekaa wana marungu ya chuma kwa maneno ya Allah. Walahum maqami'un min hadid kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha, kila wakitaka kutoka wanarudishwa. Anasema Fudhail ibn Iyad, mtu yuko ndani ya shimo la moto wa Jahannam kafungwa, alafu huku kuna walinzi juu, anawezaje kutoka? Anasema Fudhail ibn Iyad rahimahullah, anasema mtu akiwa ndani ya shimo la moto wa Jahannam, ule moto utakuwa unamchoma mpaka unaingia ndani ya mwili, alafu unatengeneza kama vile bomu, unamrusha juu. Tattaliu ala al-afida, moyo unachoma mpaka kwenye moyo. Baadaye anafanya kama mzinga, anatoka juu, malaika wanamwona kama amekuja mwenyewe, wanampiga. Na ilikuwa Mwenyezi Mungu kila baada ya muda analipuka na kuja juu ajapigwa, alafu arudi, maana anaungua na huko anapigwa. Na hii takriban ni sehemu ambayo ni nzito, ambayo mwanadamu atakiwa aweze kujua kwamba kuna mafikio ya watu waovu. Sehemu kubwa ni kujikinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tawus jinsi alivyokuwa anavyojikinga na moto wa Jahannam. Siku moja mtoto wake amesali, baada ya kutoa salamu amwambia mwanawe, mwanangu, umejikinga na mambo manne? Akamwambia hapana. Akamwambia swala yako irejee. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi qabr, Mola wangu najikinga na adhab ya qabr, na vile vile najikinga na nini? Ha? Allahumma inni a'udhu bika min adhabi nar, najikinga na adhabu al-qabr.
na fitnatul mahya wal mamat na fitnatul masih dajjal. Mambo manne haya akamwambia mwanawe airudie sala kwa sababu hakujikinga na mambo manne ambayo mojawapo ni kujikinga na adhabu ya moto wa Jahannam. Watukufu wa Islam, hii ni sehemu ambayo ni mafikio. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimani wa karami, kwa yale machache ambayo tunayofanya iwe ni sababu ya Allah kuokoa nyuso zetu na adhabu ya moto wa Jahannam. Kwamba Mwenyezi Mungu bimanika wa karamika, kwa yale machache ambayo tunayafanya iwe ni sababu ya kutuokoa na adhabu ya Jahannam. Lakini vile vile kuna baadhi ya viumbe ambao watakaoweza kupata makazi ya milele, makazi mema, nao ni kuingia katika jinani, makazi ambayo anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, fiha ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara ala qalbi bashar, kwamba ndani yake kuna vitu ambavyo havijaonekana na macho. Ona vizuri utakavyoona. Na ndio maana ndani ya janna atakayeingia lazima apewe maumbile maalum, sababu kama waingia wewe kama hivyo ulivyo unakufa, huwezi kuvumilia neema za janna, wewe bado yani ni dhaifu sana. Naimul janna, mwanadamu akiwa maumbile yake ya kidunia hawezi kuingia, huwezi kuishi, kwa sababu ni neema ambayo mwanadamu maumbile yake hayawezi kuvumilia neema ile, mpaka anaingia. Mwenyezi Mungu amejalia anaingia, ataingia akiwa na umbile tofauti. Hata Mwenyezi Mungu anasema kuhusu watu wa peponi, hasa wanawake, inna shanahunna inshaa faja'alnahunna abkaran uruban atraba li ashabil yamin. Kwa wale mwanadamu katika msafara wake mkubwa, tupo ndani ya safari kuanzia tangu Mwenyezi Mungu alipoumba nafsi akaitia ndani ya mwili, ukaja duniani, kisha Mwenyezi Mungu akatoa nafsi, ukabaki mwili umezikwa, na baada ya hapo ukaingia kwenye kusimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kila mmoja akaingia kwenye makazi ambayo ni makazi yake ya milele, ima awe katika makazi ya janna au mwingine katika makazi ya Jahannam. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kutuweka mbali na hali kama hiyo. Watukufu wa Islam, kwa kumalizia muhadhara wetu katika malengo makubwa ambayo ilikuwa napenda kufanya muhadhara huu katika maeneo matano. Jambo la mwanzo kubwa ni mwanadamu asije akajiachia akaona kwamba maadamu Mwenyezi Mungu ameandika na Mwenyezi Mungu ashawajua watu wa peponi, ashawajua watu wa motoni, basi wewe mimi nikae tu, yale maandiko yangu ndio atakayosema. Hilo sio kweli. Mwanadamu atakiwa ajipinde sana, kwa sababu hujui Mwenyezi Mungu amekuandikia wapi. Na hata muombe Mwenyezi Mungu kwa wingi akuweke mbali na adhabu yake, kwa sababu yote haya tunayofanya ni mambo ya kupita. Lakini jambo la pili, hii safari nataka maandalizi. Ukitajiwa safari tu, naomba mimi sijajiandaa, sina nauli, sijafua, sijafanya. Safari hii itaka maandalizi, ni muda wowote, alafu haina umri. Kuna watoto wengine anazaliwa, siku anazaliwa ana pumzi 5 au 10, madaktari wanamwekea sijui vitu gani hivi, kumbe zimbaki 6, 5, 4, 3, 2, 1 na kufa. Hata wewe ndugu yangu Muislamu, waishi kwa pumzi ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Siku ikiisha, hakuna ambaye inawezekana akakuongezea hata sehemu moja. Kwa hiyo katika jambo kubwa la kuzungumzia wale wasafiri na vituo vyao wanaoelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo kubwa ni kuambia hii safari itaka maandalizi. Kuna baadhi ya waja wema ilikuwa wengine wamechimba makabri, kachimba kabri sasa kila nafsi yake ikiwa yamletea kutaka kufanya uasi, kila nafsi yake itakufanya kwamba kuna uzito kufanya taa, anakwenda kujiingiza kwenye kabri.
Ajiingiza kwenye mwanandani sasa. Tena mara nyingi wanajiingiza usiku. Alafu mwanandani ukijiingiza ghaliba huwezi kutoka. Ile sehemu kile kilichochimbwa kile, ukijiingiza ukishalalia mkono huwezi kutoka. Basi anaanza kusema rabbi irji'uni la'alli a'mal saliha, rabbi irji'uni la'alli, Mola wangu nirejeshe, nitafanya mazuri mweneo. Basi familia wanakuja wanamtoa. Wakimtoa anahisi kama vile alikuwa amekufa, akapewa ofa nyingine aishi. Kuna siku moja aliingia akasoma aya kwa muda mrefu, hakuna alomsikia. Mpaka huko watu ndio wanakuja kumtoa hivi, akaambia nafsi yake, nafsi yangu leo inawezekana hii ni mara ya mwisho kuja, ukiingia utakuwa umeingia kweli. Kila mmoja alikuwa na siasa ya kuichukua nafsi yake kuipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jitahidi ndugu yangu Muislamu, nafsi yako uwe na siasa, vipi utaipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya wengine kwa kila akifanya kosa anahesabu amefanya makosa mangapi mchana kutwa, anachukua kila kosa anafanisha na jiwe, anachukua jiwe anapeleka chumbani kwake. Yaani anasema nitaka madhambi yangu niyaone. Mchana kutwa nimefanya hili, nimefanya hili, anachukua yale mawe anaingiza chumbani. Lengo nini? Nitaka madhambi yangu niyaone. Mpaka kuna siku hajakuta mawe yamejaa tele, akayaangalia, akayatazama, akaanza kulia. Mimi nina madhambi kiasi namna hii, haya ni yale ambayo mimi ninayoyajua, je, sio yajua? Kisha akasema naanza kutubia. Kila anapotubia atoa jiwe. Wakati mwingine sizungumzii kwamba kila mmoja awe na siasa kama hiyo, lakini sura ya kutengeneza kitu ukione kikuogopeshe. Na mimi nadhani kama wafanya tu siasa, kila ukifanya kosa waingiza jiwe chumbani, nadhani baada kama wiki moja wapata fuso nzima ya mawe. Inawezekana pia ukawa una shida kuweza kutafutia ujenzi, fuso nzima ipate. Asante.